Marekani ilipoingia Irani ilikwenda kutafuta jambo, lakini imekwenda kule ikalikosa na ikarudi na imepoteza na jingine. Malengo ya Marekani tunayafahamu. Ilikuwa ni kuangusha serikali, ilikuwa ni kuangamiza vinu vya nyuklia, ilikuwa ni kuua viongozi wa safu ya juu yote, na pia kuangamiza makombora ya masafa marefu. Wamekwenda kule hawakufanikiwa na hilo, lakini wamepoteza jingine, wamepoteza Hormuz ambayo ilikuwa ni sehemu ya kupita ya kawaida kabisa na haikuwa na vikwazo. Meli zinapita zinasafirisha vifaa mbalimbali, mafuta ghafi na mafuta yaliokuwa yamesafishwa bila wasiwasi wowote. Kwa hivyo dhahabat an-naamatu tatlubu al-qarnain, mbuni katoka kwenda kutafuta pembe mbili hakuzipata, lakini bora asingezipata tu, lakini kapoteza na masikio. Ndio utamuona mbuni mpaka leo na masikio pia hana. Sasa ishu imekuwa ni Hormuz, ndio ajenda kubwa kuliko zote, lakini Hormuz haikuwa ni tatizo, imekuwa ni ajenda, na amefanikiwa Irani kumfanya Marekani sasa kushughulishwa na ajenda ambayo haikumpeleka kule. Ndio utaona maandalizi sasa hivi ya Marekani ni kuona namna gani tunaweza tukaifanya Hormuz ipitike. Sasa katika vikao walivyokaa vya suluhu na kumaliza vita, Hormuz imekuwa ni ajenda kubwa moja hilo. Lakini ajenda nyingine, Hizbullah imeingia katika ajenda za mikataba baina ya Marekani na Iran ambayo haikuwahi kupanda hadhi kiasi hicho kuwa sasa ni sehemu ya makubaliano ya amani ya Mashariki ya Kati inayohusu Irani, kwamba mshirika wetu huyu pia na yeye awe salama. Hili pia halikuwepo. Na ndio unapokuwa na kiburi katika maisha yetu ya kawaida, hata kama wewe si dola, si nchi, fahamu kwamba mtu mnyonge akikukaba mahala pazuri anaweza kukuumiza. Tuelewe kwamba kiburi hakina maana. Inawezekana kabisa mtu mdogo akamwangusha mtu mkubwa mwenye kiburi, ikiwa atajua mahala sahihi pa kushika. Waliofanya character assassination, kuvunja heshima za watu, walikuwa ni watu wa ovyo tu. Mara nyingi mtu anayevunja heshima ya mtu ni yule mtu duni anayedharauliwa katika jamii. Anasimama, anavuruga mambo, anamvunjia mtu mkubwa heshima. Hili ndio darasa tunalolipata sasa. Dunia mahala ilipofikia imebadilika kwa sababu ya kuivamia Irani, na hali ya uchumi haitorudi ikawa stable. Hata ikirudi itarudi, itafikia mahala fulani itatulia. Tunalalamika kuhusu mafuta, tunalalamika kuhusu vyakula vinapanda bei, tunalalamika kuhusu hata vitu vyote kama mavazi tunaosafirisha kutoka nje, bei zimepanda, magari bei zimepanda, kwa sababu ameguswa mtu ambaye ameweza kuathiri uchumi wa dunia. Sasa hivi tunalalamika, baada ya muda tutakubali hali hiyo, tutakwenda mbele zaidi, uchumi utakuwa sasa ni wa aina hiyo. Irani sio Venezuela wala sio nchi nyingine zile kama Iraq na Afghanistan zilizovamiwa na Marekani zikadhalilishwa. Sababu ni kwa kuwa wameishi katika vita kwa miaka 47, na kawaida dhahabu ili itakate iwe safi lazima ipitie katika moto. Ule moto waliopitia kwa kipindi chote kimetengeneza leadership yao, kiongozi, imetengeneza silaha, wametengeneza strategia za vita. Sasa tunapata somo gani? Kwamba nchi zetu duni, hasa nchi za Afrika na Afrika yenyewe chini ya jangwa la Sahara, kuna haja ya kujitegemea katika uwezo wetu wa kiteknolojia, uwezo wetu wa kijeshi, uwezo wetu wa kiuchumi, uwezo wetu wa kielimu, na hili ni jambo kubwa sana. Tukifikia mahala ile sovereignty yetu, mamlaka ya ndani itakuwa na nguvu, ndio wakati unaweza ukafanya jeuri kwa bepari.
Lazima uwe na uwezo wa ndani wa kujitegemea, ili ukifanyiwa vikwazo iwe ni njia ya kuweza kukua zaidi na kujitegemea zaidi. Na nchi za kibepari zinatengeneza dhana ya utegemezi. Ile mikopo mingi tunayopewa ni kutengeneza utegemezi katika nchi zetu. Ukishakuwa na tabia ya utegemezi, huwezi ukajikomboa. Na ndio maana tutaona vijana wa sasa hivi tuliokuwa nao sio wenye kupigania ukombozi. Ni vijana wa kuimba muziki, ni vijana wa kuvaa suruali zilizolegea, ni vijana ambao wanaandamana ili tuwe chini ya wakoloni, ni vijana wanaokwenda kushtaki kwa wakoloni ikiwa wataguswa. Unaona mustakabali wetu unakiza. Tunahitajika tuwe na mwamko mpya ili vijana wawe mbele, wawe vinara wa kupigania ukombozi wa nchi zetu, kwa kuhakikisha kwamba tunajenga concept ya uzalendo baina ya vijana wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.